Pascalina Mathias Gilbert, ni mkazi wa Arusha, nakaa Arusha na nimekuja huku kwa ajili ya matibabu hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nilikuja hospitali ya taifa Muhimbili kwa mara ya kwanza 2022, ndo nilianza kufanya vipimo kwa mara ya kwanza, ila matibabu nilianza rasmi 2023 Januari. Mara ya kwanza saratani ya titi nilifanyia vipimo Arusha, walivyoniambia nina dalili ya saratani ya titi, kwa kweli nilishtuka sana. Niliogopa, yani niliogopa hata wakati narudi nyumbani nilikuwa kama sioni njia, maana ni kitu ambacho sikuwahi kukitegemea kuambiwa kama nina huo ugonjwa. Baada ya hapo niliwaambia ndugu zangu kwamba nimeambiwa nina saratani. Kule waliniambia nina dalili, lakini wakaniambia una dalili ya saratani ila unatakiwa utibiwe, baadaye tutakufanyia upasuaji. Sasa yale majibu akawa yameniogopesha. Niliwaambia ndugu zangu na wao pia waliogopa. Kila mtu akasema usikubali, usiende hospitali tena, wasije wakaigusa, maana tunasikiaga kwamba saratani ikiguswa huwa inasambaa. Kwa kila mtu kwenye familia aliogopa. Baadaye nilianza kwanza kutumia tumia dawa za mitishamba. Ule uvimbe nikaona unaendelea kuongezeka, ndo nikachukua hatua ya kuja hospitali huku Dar es Salaam. Kwa kweli mara ya kwanza nilikuwa na hofu, lakini baada ya kufika Muhimbili madaktari walinishauri, nilikaa nao nikaongea nao, wakaniambia utatibiwa, utakuwa vizuri, wakanionyesha na watu wengine ambao wametibiwa na wao wamepona. Basi tangu nilivyoanza matibabu ile hofu ikaondoka, nikapata matumaini kwamba Mungu yupo, nitapona. Nikaendelea kumtumainia Mungu na matibabu yalienda vizuri. Navigation program, kuna manesi pale hospitali waliniita, nikaongea nao, wakanitia moyo kuhusu saratani na wakaniambia nisiogope kwa sababu sio lazima nikiugua saratani sio lazima nife. Kuna mtu anaweza akafa kwa ugonjwa wowote, ni mpaka Mungu akiipanga ndo unakufa, lakini sio lazima nife kwa sababu nimepata saratani. Kiukweli ugonjwa wa saratani unasumbua, ulisumbua kwa sababu matibabu hayakuwa marahisi. Nilikuwa na saratani ilianzia kwenye ziwa, nikapewa chemotherapy, baadaye nikapasuliwa, nikafanyiwa upasuaji, nikafanyiwa na mionzi. Ile tatizo la ziwa likawa limeisha. Baada ya mwaka moja, 2024, nikaanza tena kuumwa kifua. Wakaniambia tena kuna matezi yameota tena kifuani kwenye mfumo wa hewa. Nikaumwa tena mara ya pili, nikalazwa hospitali mpaka nikawekewa na oxygen. Nikapona tena, nikakaakaa, baadaye wakaniambia tena nimepata shida kwenye ini. Madaktari bado wakaendelea kunisaidia, wakaendelea kunitia moyo na hatimaye ile shida sasa imeisha, naendelea vizuri. Kwa kweli wanawake wengine mimi nawashauri wasiogope. Mtu akishagundua kwamba ana tatizo, kwanza akishahisi dalili, akafanye vipimo mapema. Na akishagundua kwamba ana hilo tatizo aanze matibabu mapema, wala asizubae tena, asichelewe akaenda tena kwenye matibabu mengine nje ya hospitali, kwa sababu huko nje sauti ni nyingi, watu kila mtu ni mshauri, huyu atakushauri hivi, huyu atakushauri hivi. Hicho kitu kitawapotezea muda. Mtu akishagundua tatizo aende hospitali. Unavyoanza matibabu mapema ndivyo unavyopona haraka. Na pia nawashauri wa mama, endapo mtu atagundua kuwa na saratani asiogope kwamba atakufa, kwa sababu kifo cha mtu ndio Mungu anapanga. Mtu anaweza akafa hata kwa ajali, anaweza akafa kwa malaria, kwa magonjwa mengine. Kwa hiyo saratani ni kama ugonjwa mwingine, usiogope sana. Unatibika na dawa zipo. Na madaktari wako vizuri, wanafuatilia wagonjwa wao vizuri, hamna shida. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika, maana bila Mungu nisingeweza mwenyewe wala madaktari wasingeweza. Namshukuru sana Mungu, pia nawashukuru madaktari. Wamepambana sana, kila wameonyesha ushirikiano mkubwa, kila ninapopata tatizo Hata nikipiga tu simu nitaambiwa njoo haraka, nikienda hospitali watanihudumia. Kwa hiyo wamekuwa karibu sana na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofika. Nawashukuru sana madaktari wa Muhimbili, Dr. Peter, Dr. Sara, wamekuwa karibu sana na mimi. Mungu awabariki sana. Pia shukrani zangu za pekee ziwaendee ndugu zangu. Wamenihudumia kuanzia mwanzo, nimeumwa sana, nimelazwa mara nyingi hospitali, wamekuwa karibu na mimi, hawajawahi kuniacha. Wamenisapoti mpaka na pengine hata na madawa wameninunulia. Hawajaniacha kwa kweli. Nawashukuru pia shemeji yangu Mr. Manda na dada yangu Mama Leonard. Kwa kweli familia ya Manda imekuwa familia ya baraka sana kwangu. Wamekuwa yani dada yangu utafikiri nimeumwa naye, maana kuanzia nimeanza naenda hospitali narudi, ananipeleka ananirudisha, sijawahi kwenda mwenyewe hata siku moja. Kwa hiyo alinisapoti sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu awabariki sana sana.